Makame, shughuli imemalizika, nataka tuzungumze tamasha la mwaka huu, amelionaje? Ameenjoy, ameburudika kweli kweli? Bwana, uhali gani?
Uhali wangu safi, niko vizuri, niko poa.
Mambo yako mazuri kabisa.
Yeah, niko fresh kabisa.
Tamasha umelionaje safari hii? Umeburudika?
Nimeburudika kwa kiasi kikubwa. Yeah, nimeburudika sana kwa sababu nilichokiona kuanzia kwanza maandalizi na pongeza namna lilivyoendaenda, utambulisho wa wachezaji, kila kitu kimekaa sawa. Na surprise hapa na pale. Tamasha limepangiliwa vizuri, hata watu wenzetu wa Simba wanasema ili tamasha kweli limepangiliwa kuliko la kwao. Kwa hiyo kama watu wa Simba wanakubali tamasha lao lilifeli kwa tamasha la Yanga, kwa maana yake tumefanya vizuri. Na wapongeza waandaaji, viongozi wamefanya kazi nzuri, tumefurahia.
Ndio. Turejee katika burudani za soka pale uwanjani. Umeridhika na kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kwa wachezaji ambao wanakwenda kuitumikia Young Africans msimu wa 2026 2027?
Sasa hapo leo mimi nilikaa mzunguko, sijaona vizuri. Yaani nilikuwa naona ni mbali Kwani hiyo sijaona vizuri.
Mbali sana.
Lakini ninachokijua ni kwamba Unajua ukikaa kule nyuma ya goli hapa goli la Mbagala.
Kama sababu ya kujitetea. Na mimi ndo nilikuwa nimekaa, mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa nyuma ya goli pale.
Nyuma ya goli la Mbagala kwa juu. Kwa hiyo sasa niliona tu goli la Shalulile namna alivyokuwa anakuja.
Sababu ilikuwa goli
Upande wa huku, afu ilikuwa ni bonge moja la goli. Ile penalti imepigwa kiufundi. Alafu pia move aloifanya Shalulile ilikuwa ni nzuri kwa sababu kipa asingemcheza pale angefunga, asingemfanyia faulo angefunga moja kwa moja. Kwa hiyo Shalulile ni bonge la mchezaji, usajili mkubwa sana ndani ya Yanga. Yule jamaa namna anavyocheza na wenzie, namna alivyoingia haraka kwenye mfumo, atafunga magoli mengi sana msimu huu Peter Shalulile.
Kila mtu anazungumza hivyo.
Ya, hata wapinzani wetu wanajua kama Shalulile ni usajili bora. Na mimi na washauri ndugu zangu hawa watu wa Simba kwa beki ile sijui ile Shine walioshika nafasi ya mwisho klabu bingwa msimu uliopita, wajipange, tukutane Zanzibar. Ni siku tatu tu za kupumua. Kama walichofanywa na polisi Kenya kitawarudia tena. Walichofanywa na polisi ile niliangalia, niliona vizuri. Ile mechi niliiona ya Simba na polisi.
Hiyo ndio niliona vizuri.
Walichofanywa na polisi Kenya ndo tunaenda kuwafanya hicho hicho au mara tatu yake.
Lakini Makame, Simba hii sio sawa na ile Simba ya misimu mitatu iliyopita.
Shalulile anapiga hat-trick. Wewe msimu uliopita hujaona Simba hii ndo ile iloshika nafasi ya mwisho kwenye kundi la klabu bingwa barani Afrika kwa sali golini.
Unataka kusema nini?
Rushine Diloki pale, Neo Maema.
Sasa haya si mambo ya ligi ya mabingwa.
Simba ile ndo Simba iloshindwa kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Simba ile. Kwa hiyo ile Simba ndo ile ile. Lakini sisi kwenye timu yetu tuna ongezeko la wachezaji wapya wenye quality kubwa.
Kwa hiyo Makame, unataka kusema kwamba baada ya mechi ya jana ya leo tayari ushapata taswira kabisa tarehe 12 itakuwaje pale Amani Zanzibar?
Tarehe 12 kama Peter Shalulile hawezi kupiga hat-trick, hatopiga hat-trick kwa Kasari.
Actually kwenye mechi ya dabi inakuwaga ngumu bana.
Mara ya mwisho alikuwa ni Kibadeni Mputa.
Kibadeni Mputa.
Lakini hiyo rekodi inakuja kuvunjwa na Peter Shalulile. Kwa aina ya mpira anaocheza Peter Shalulile, kama asipofunga hat-trick mpira mimi napumzika kushabikia mpira wa Tanzania.
Makame, usijimalize.
Napumzika kushabikia mpira. Mimi nimeshabikia sana mpira. Nimefanya ushabiki kwa muda mrefu. Sasa msimu huu sintakwenda kiwanjani, sintaangalia mpira kwenye TV, sintocheza mpira.
Unaenda mapumziko sasa hivi wanaita water break.
Kushabikia, ya, nitaanza kucheza gofu. Japokuwa sina hela, maana wanaocheza gofu wenye hela, lakini matajiri, lakini mimi nitaenda kucheza hivyo hivyo.
Matajiri.
Haiwezekani timu kama ya Simba Shalulile asipige hat-trick.
Simba wamekuwa bora lakini
Ubora wao upo kwenye nini? Polisi Kenya.
zawadi ya usiku.
Polisi Kenya imewafunga Simba, Shalulile ashindwe kupiga hat-trick. Hivi umemwona yule mtu?
Umemuona leo.
Yule sio mchezaji wa kawaida. Kitu cha kuwashauri Simba, waje na matokeo uwanjani. Waje na matokeo mfukoni kwamba tunakwenda kupoteza mbele ya Yanga, bingwa mara tano mfululizo. Sisi tuna hasira na Simba, hatuna hasira na timu yoyote safari hii. Tuna hasira na Simba.
Hamjaridhika tu na Simba, mshawafunga sana.
Wamechukua makombe yetu ambayo tulistahili kuyachukua mawili.
FA kwa sababu ya ufinyu wa kikosi msimu uliopita tukaachia makombe. Wamechukua kombe la nini lile Muungano, tuilichukua sisi.
La Muungano waliwafunga
Unaona? Kwa hiyo ile sisi imetuuma. Ndio maana tukashusha majabali mengine kutoka Saudi Arabia, tukashusha majabali mengine kutoka South Africa, shusha majabali mengine tumeyatoa Zambia, ma MVP, chomoa ma MVP kila sehemu. Ronaldo mwenyewe anashangaa.
kwa ajili ya Simba tu.
Ronaldo mwenyewe anashangaa, comment kwenye peji ya Yanga. Anaangalia, wamemchukua Tule huko Yanga kama hujui. Ndio naambia watu wa Simba. Tule tunao Yanga Benzema.
Na Benzema leo kidogo tu angefunga leo.
Achana na yule. Nakwambiaje, Yanga tuna Benzema. Benzema yuko Yanga Afrika. Msinichekeshe, msinichekeshe bwana.
Unaongea mpaka unacheka mwenyewe.
Mimi nacheka kwa sababu hawajui kama Benzema yuko Yanga.
Akili wewe. Huyu ndo Makame ninayemjua mimi sasa.
Benzema tunaye Yanga Afrika.
Makame.
Sio Benzema yule mzee wa nani, wa nini? Wa Ufaransa, wa nini, wa wapi yule Benzema? Ni Mfaransa.
Makame yule Mfaransa.
Achana na yule Benzema wa Mfaransa mzee. Benzema huyu wa bei ya sasa, sio bei ya jioni.
Wale Ittihad au sio? Wale Hilali.
Benzema
Bro.
We.
leo kapiga mishuti mitatu, yule golikipa anashangaa. Benzema amefikaje? Wote wanapiga naye picha, wachezaji wote wanapiga naye picha wa Kongo.
Ilibaki hivi. Pale.
Wote wanapiga picha na Benzema, hawajawahi kumuona.
Wanajua ni wanadhani ni Benzema.
Yeye ndo anawasimulia mambo ya Ronaldo wa Saudi Arabia. Ligi moja wanacheza, huyu ligi daraja la kwanza, huyu ligi kuu.
Benzema huyo.
Sasa waje tu.
Makame hongereni bana.
Waje na Kasali.
Na Benzema.
Bet what? Bet what?
Wenyewe wamesajili Ousmane Dembele wa kuchemsha.
Oya yule Osimhen.
Ah, sio
Osimhen.
Oya bro.
Osimhen wa kuchemsha.
Na anafanana naye kabisa.
Osimhen, Victor Osimhen. Bro hata anavyokimbia Baraka Mpenja mwenyewe kwa mara ya kwanza nikajua kwamba anasherehesha.
Ah, shida hawa.
Hata ile bridge lile.
Lakini mimi mwenyewe nimemshuhudia jana. Ujue mimi sijaangalia ile tour ya pre-season ya CECAFA.
Yeah.
Sijaangalia. Ila jana nimemwangalia. Tuna mchezaji mzuri sana. Kusema ukweli ni kumpa muda at least mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu.
Kile kichwa kilienda wapi? Alichopiga kile kichwa kilienda wapi kile?
Ule mpira umekuja vibaya. Mpigaji cross.
Ukaenda wapi?
Mpigaji cross. Makame wewe umecheza mpira bwana.
Baza Makame, vipi ndugu yangu,
Wewe umecheza mpira.
Oya, oya.
salama?
E bana Baraka, naomba uniunge mkono.
Baraka.
Nafasi za kugombea Simba zikifika, nataka nigombee nafasi ya urais.
Ha, mimi ndo chawa wako. Makame, mimi ndo chawa wako. Yaani haki ya Mungu inabidi ukainusuru ile timu. Mimi nakwambia ukweli, ile timu ya kunusuliwa na hawezi kunusuliwa, ile timu haiwezi kunusulika na mtu yoyote pasi kuwa mtu kutoka Yanga.
Wana Simba mnaona jamani? Wana Simba mnaamini sasa tunachozungumza?
Nakwambia ukweli. Wa kuiokoa ile timu ni mtu inabidi atoke Yanga kwa sababu watu wa Simba washafanya sana, mwisho wa siku iko vile ilivyo.
Mimi
Kwa hiyo ili iokolewe kama tulivyookoa zishuke daraja, inabidi atoke mtu kwetu.
na ni rahisi. Na ni rahisi
Basi mimi nimekubali.
Makame, mimi
hakuna kitu rahisi.
Kumbe Magoli
nakuacha bwana. Mwenyekiti mtarajiwa.
Haya poa.
hajakosea bwana.
Haya poa poa.
Mwenyekiti mtarajiwa.
Naam.
Mtarajia wa Simba.
Mimi nataka urais.
Kumbe Magoli hajakosea.
Na hakuna kitu rahisi kuwaongoza kama timu ya Simba. Simba ni rahisi sana kuwaongoza. Nikisema tu hela iko benki napata kula nyingi. Naambia pesa iko benki tasajili. Alafu mwisho wa siku naenda kuchukua kina Dumbia, chukua wachezaji hawa sio wapi wapi walioshuka shuka daraja.
Brother, wewe unamtolea Dumbia kama mfano mbaya. Acha zambi bwana, utapata zambi bro.
Wewe kama una bilioni 34, si una bilioni 34 ngoja.
Brother, unapata zambi ujue.
Wewe una bilioni 34 kwa akili ya kawaida, una bilioni 34 za usajili umezitenga. Toa bilioni 3.5 kamchukue Fei pale Azam, si mnamtaka nyinyi?
Sasa kaka, Faisali, nyie mmemwekea kwanza vikwazo.
Hamumtaki Fei? Bilioni 3.
Subiri kwanza. Unajua sio kwamba Simba kashindwa kumsajili Fei bwana, huo ndio ukweli.
Sisi mchezaji wetu usimsingizie.
Ila yule mchezaji wakati anaenda Azam aliondoka Yanga kwa ugomvi.
Vimeisha.
Pamoja na kumkubali aende akacheze Azam, bado mkamwekea vikwazo kwamba kwa sababu alikuwa anajua kwamba yule Azam anatupa sisi.
Kipengele cha Fei, kipengele cha Fei, wewe mwana Simba, kipengele cha Fei kinasema hivi. Nyinyi mkimsajili kwa bilioni 3, Azam anakula hizo mbili, sisi tunakula moja.
Moja.
Yeye moja mnachukua kwa sababu gani?
Toa bilioni 4 mchukue, si una bilioni 30?
Wewe unachukua nini? Wewe unachukua ya nini?
Kwenye bilioni 30
Wewe unachukua ya nini?
Bilioni 34 ukitoa bilioni 4 unampata Fei.
Mchezaji mwenyewe mlikuwa mnamlisha ugali na sukari, alafu mnataka bilioni 1.
Sasa sisi hatuwezi kumpa bilioni 3 yule.
Mchezaji mlikuwa mnamlisha ugali na sukari, bi moja ya nini sasa?
Nyie mnamtaka mumtaki Fei? Mnamtaka Fei au mumtaki? Tumalize utata.
Fei ni miongoni mwa wachezaji bora ambao mimi binafsi namheshimu.
Unamtaka umtaki Faisali?
Kwa wakati huu Simba hawezi kucheza.
Ah?
Pale kuna mchezaji anaitwa Ibrahim Jabir, wewe hujamuona? Mido ya mpira wewe hujaiona?
Bajabeli.
Wewe hujaiona?
Bajabeli.
Sio huyo.
Ni nani?
Mbona unachanganya?
Huyu mwingine.
Ametoka wapi?
Chuma kipya hii.
Usiwatolee kodi, tarehe 12 sio mbali.
Sasa
Wewe subiri. Makame wewe subiri kama hajajirusha kwenye boti huyu. Mimi nipo hapa.
wewe, mimi siwezi kujirusha kwenye boti kwa sababu Yanga sisi ndo timu ndo hiyo umeiona. Kilichochezwa ndani nimekataa, mimi sijaona kweli na akili sijaona.
Makame.
Ila
Hawa wameokoteshwa mashilingi ndani hawa.
We leo
Hao wakoteshwa mashilingi.
Shida nilikaa mbali sijaona.
Kuna wengine wametembelea na mikono, kuna wengine wamedondoka jumla jumla.
We kwenda kuzida
Kama jana. Kama jana.
Oya bro, sisi jana tulifungwa hatukatai, lakini hatujataabishwa kama nyie.
Mimi nakataa.
Huo ndio ukweli.
Mimi nakataa.
kuna mtu alikuwa anageuza pale katikati.
Hii kuna watu kama wameokotesha mashilingi ndani mpaka mimi nikawa na yani aibu naona mimi.
Siwezi kukubali. Kazi ipo.
Yanga ndo wanaocheza mpira na Yanga mimi sio timu yangu.
Amesema lakini hajaangalia vizuri, hajaangalia.
Ilipofika dakika 75 nikaona bwana acha tu nitoke kwa sababu ataniua. Kila muda nawaambia jamani, ili tukio mimi sijaona naziba hivi. Yaani unajua aibu naona mimi.
Naona wewe
Semanga Soze, one of the best middle. Yaani ujue yule mchezaji bro.
Kacheza na nani? Kacheza na kiungo gani? Kacheza na nani?
Angalia anavyoji. Na mimi nikuhakikishie.
Kacheza na nani hapo siku gani? Sisi hatuwezi kujichosha.
Mimi nikuhakikishie.
Hawa si hatuna bifu nao.
Mimi nikuhakikishie.
Tunakutaka wewe tarehe 12.
Akili MAKAME. Yanga kwa jinsi ilivyocheza, usio ukazungumza hata chembe kwamba eti imelegeza kamba. Bora hata tuseme sisi.
Mimi sijaona.
Yanga kakamia game ashinde. Msije mkajificha kabisa kwamba hili ni bonanza.
kwenye kivuli cha kupita
Hii game Yanga alikuwa anaitaka kweli kweli.
Ili tupate nini?
Na vile vibwenzo ambavyo mlikuwa mmeviandaa vya kutunanga vimekatika. Niwaambie ukweli, mimi tiketi nishachukua. Kwa sababu unajua uwanja wa Zanzibar wa Amani mdogo. Mapema kabisa tarehe 10 mimi naingia zangu wapi? Zanzibar.
Striker nani?
Nawasubiria Victor Osimhen.
Striker nani?
Alafu vile vile usahau kwamba mwalimu anarudi.
Sasa mwalimu atamfunga nani?
Mwalimu mchezaji yule mchezaji amecheza kombe la dunia, sasa wamfunga nani?
Mimi mwalimu sikiza. Yaani mchezaji ashindwe kupangoja kwanza, mchezaji ashindwe kupata nafasi Wydad Casablanca.
Hajamfunga huyo.
Leo John TC mchezaji aloshindwa kupata nafasi Wydad Casablanca. Wydad inashiriki michuano gani?
Subiri kwanza. Subiri, subiri kwanza.
Ngoja.
Subiri kwanza ni twende hapo hapo.
Champions League ipo.
Twende hapo hapo Wydad.
Hiyo Wydad Champions League ipo.
Hakim Ziyech hachezi. Kuna subiri kwanza nikwambie.
Anashiriki michuano gani Wydad?
Kushiriki au kutokushiriki.
Anashiriki michuano ipi?
Mazembe anashiriki michuano gani?
Na ni Mazembe Champions League anacheza safari hii.
Mazembe Champions League gani?
Anacheza safari hii. Sasa Mazembe ameingiaje Mazembe?
Champions League gani? Amepangwa na nani? Nakuuliza hivyo kwa sababu si timu kubwa pia.
Mazembe na Wydad wote sawa tu.
Sio si sawa. Sio sawa bwana.
Sasa wana nini? Wana nini?
Wydad ina miongoni mwa timu ambazo zina bajeti kubwa ambazo
Ya nini?
Brother, watu wamemtaka kina Mafokeng. Mafokeng yenyewe ameenda kule Belgium sio kwa bahati mbaya.
Nielewe basi, nielewe. Ukizungumzia klabu kubwa kubwa barani Afrika kwa sasa hivi, Yanga ndo unaizungumzia kwa inapewa kipaumbele kwamba hii timu ndo inaweza ikachukua ubingwa wa Afrika kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndo inapewa nyota ya kuchukua ubingwa, sio timu yoyote.
Acheni dhambi jamani, acheni dhambi jamani. Hizi dhambi nyingine.
Sasa hauwezi kuilinganisha Yanga na Wydad Casablanca.
Hii nchi kama Simba hajabeba ubingwa basi usio katarajia.
Wydad ni timu ya kawaida.
No, sisemi msimu huu.
Mama.
Kama Simba hajaleta yeye kombe la Afrika kwa Simba ambaye ndio mwanzilishi wa hizi kampeni, wewe huwezi kuileta kombe la Afrika bro.
Ngoja Mpenja. Huyu Simba kashika nafasi ya ngapi msimu uliopita kwenye kundi?
Hiyo sio kigezo. Hicho sio kigezo.
Nauliza, mimi nauliza swali nijibiwe.
Hata Real Madrid kuna muda ndio bingwa wa muda wote wa UEFA, lakini kuna muda haendi hata robo.
Mimi sijauliza kigezo, swali. Nimeuliza swali.
Kwa ni kawaida.
Wewe, klabu iliyoshika nafasi ya mwisho, klabu bingwa barani Afrika mwisho kabisa, ikiwa na timu za Mali humo humo zinacheza, imekamata nafasi ya mwisho. Leo wamewacha wachezaji wale wale, ndio wanasema wanaweza wakawapeleka mbele. Watawapeleka kivipi? Ndio maana nakwambia nina uhakika na kwenda kuchukua ngao ya jamii. TFF, bodi ya ligi, hilo kombe liandikeni Yanga Afrika ngao mapema, msijisumbue kuandika andika pale, andika Yanga Afrika.
Akili MAKAME.
Kwani tarehe 12 ni mbali?
Wewe, siku mbili.
Subiri kwanza nimuulize. Yanga ujue ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili wachezaji wengi. Ukubaliane na mimi kwanza.
Wengi.
Na Yanga wewe umechukua ubingwa mwaka jana wa ligi.
Nina njaa kweli kweli.
Au una njaa?
Na mabingwa na ubingwa.
Ulichukuaje ubingwa aliyakuwa unaacha wachezaji waliokupa ubingwa? Maanake unajua unashindaje shindaje.
Hawajanipa, nimewaacha kwa sababu hawajanipa ubingwa mmoja.
Subiri kwanza, tunaenda huko huko. Haya.
Nimewaacha kwa sababu hawajanipa ubingwa mmoja. Wamenipa ubingwa mwingi. Ndio maana nimeamua kuacha, nimeleta wengine wanipe ubingwa mwingine na mwingine. Na mimi sisi process yetu Manara kasema tunachukua ubingwa mara 10. Wewe elewa, mara 10.
Yule Manqoba Ngwiti yule kama atafikisha hata Desemba.
Nani? Nani?
Hamjui hata kocha wao anaitwa Manqoba Ngwiti. Wewe humjui.
Mimi simfahamu.
Mtatafuna ulimi kama ujaja South Africa.
Kumbe unatufuatilia.
Mimi nimeishi South bwana.
Mimi kocha wenu simfahamu.
Mimi nimeishi South. Kwa hivyo vitu kama hivyo vya kawaida.
Hebu lirudie hilo jina, lirudie.
Naam.
Lirudie jina. Bwana, mimi
Anaitwa Manqoba Ngwiti.
sawa bwana, mimi niwashukuru sana. Niwatakie usiku mwema.
Manqoba.